Safi ndugu yangu.
Kama kawaida.
Alhamdulillah rabbil alamin. Shukuru Mwenyezi Mungu. Karibu Tanga.
Shukrani mwanangu.
Niambie.
Bwana, mpo nyumbani. Kesho mna mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, lakini pia mna kumbukumbu nzuri mchezo uliopita wa CRB Federation Cup. Mlimkamua Pamba FC. Kwa maandalizi ya kikosi, kesho mchezo utakuwa vipi?
Ni mchezo mgumu kwanza. Tunafahamu hilo, viongozi na wachezaji pia wanajua. Unajua, tukiongea kimpira kabisa, Dodoma ni miongoni mwa timu ngumu pia Premier League. Ana quality players wengi, benchi lake la ufundi ni imara kweli kweli. Kwa hiyo tunajua tunakwenda kukutana na timu ambayo ina performance nzuri na ni ngumu kucheza nayo kwenye michezo ya ligi kuu. Tunafahamu hilo. Lakini sasa hiyo sio sababu ya sisi kuhofia kwa namna moja au nyingine. Tumejiandaa vizuri, tumejipanga vilivyo kuhakikisha kesho tunakwenda kupata alama tatu. Katika kitu ambacho sisi tuna umuhimu nacho kwa sasa, hakuna kitu kenye umuhimu kuzidi alama tatu kwetu kwa sasa. Tuna shida na alama tatu kuliko kitu chochote kile kwa hivi sasa, kwa kipindi hichi. Kwa hiyo mchezo wa kesho utatusaidia sisi kuboost morali zaidi, mbali na ule ushindi wa Pamba kutoka 16 kwenda robo finali, tunataka ushindi dhidi ya Dodoma kwa ajili ya kutuboost confidence, kuweka wachezaji wetu kwenye hali nzuri, lakini pia kuitoa timu yetu kwenye nafasi iliyopo na tupande. Ukiangalia msimamo wa ligi kuu ulivyo, tume banana banana pale, si ndio? Ambaye kidogo yuko kwenye hali ambayo si ya kubanana ndugu yangu Chukuchuku, ambaye kule chini hamna msaada wote aliokuwa nao. Lakini hapa katikati wote tumebana banana sana. Ukishinda game moja unapanda, ukishinda game mbili unapanda zaidi. Na mwingine akipoteza pia anashuka. Kwa hiyo kesho tukipata alama tatu tutakwamuka pale tulipo na tutapanda nafasi ya juu. Hiyo ndio malengo ambayo sisi tunayataka. Na tumeweka dhima, tumeweka hari na nia ya kushinda michezo yote yote iliyosalia kwanza, hususan michezo ya nyumbani. Ndio mchezo muhimu ambao hizo alama tutakiwa kudondosha ili tutoke kwenye nafasi ile tuende kwenye nafasi nzuri zaidi kwenye msimamo wa ligi kuu NBC.
Lakini Dodoma wanaonekana kama wanautaka sana mchezo, nimeona.
Kila mtu anautaka mchezo, yani swala la kuutaka mchezo, kila anayekuja kucheza mechi anautaka mchezo. Ukisafiri hata sisi tukitoka hapa tulikaenda Dodoma tukafungwa goli 2 pale pale Jamhuri. Hatutoka bado tunatoka hapa tunaenda Dodoma huku mchezo hatuutaki. Tuko tunatoka Tanga tunaenda Dodoma tunautaka mchezo, si ndivyo? Lakini unakutana na watu ambao wamefanya maandalizi vizuri, unapoteza. Ndio ambacho kitatokea kesho na ndio ambacho kipo kwenye mipango yetu. Wao wanaotaka mchezo, sisi tunaotaka mchezo. Tuingie uwanjani tucheze huo mchezo sasa. Tuone nani ambaye atatoka na alama tatu. Fair play, lakini tumejiandaa ku challenge vilivyo, muhimu tupate alama tatu kesho.
Maandalizi kwa unavyowatazama wachezaji, wao wanasemaje kwa upande wao?
Sawa. Booster ile hapa. Umeona booster ile? Mtaalamu Fikiri Elias pale, mkufunzi. Huyu ni mkufunzi. Unajua Fikiri ni lecturer wa makocha. Kwa huyu kwa lugha nyepesi ya Kiswahili usipae tabu unaweza kumuita kocha la makocha.
Kocha la makocha.
Kocha la makocha Fikiri Elias. Atakayebisha aje na hoja, tukae mezani tuzungumze. Sababu hata makocha wenyewe wanajua mkufunzi wao ni nani, ni Fikiri Elias. Na sio mkufunzi bongo tu, ni instructor wa CAF pia. Kwa hiyo huyu Fikiri ni kocha la makocha. Ile booster linafundishwa na kocha la makocha Fikiri Elias. Na maandalizi yetu yanakamilika leo, tunafanya mazoezi ya mwisho hapa yanakamilika 100%. Kesho tuingie uwanjani 12:30 kwa ajili ya kupambana kutafuta alama tatu. Tumejipanga vizuri kimbinu, tumejipanga vizuri kifiziki na kila kitu. Mentally wachezaji wetu wanajua mchezo wa kesho una umuhimu gani na unahitajika kwa kiasi gani. Lakini pia nje ya uwanja kwa mashabiki tumefanya hamasa kubwa hapa Tanga kuhakikisha uwanja unajaa, mashabiki wanakuja kwa wingi hapa sisi Mkwakwani. Kiingilio shilingi 2000, mchezo utakuwa ni saa 12:30, watu wajae hapa, tuje tuipambanie timu yetu ichukue alama tatu. Lakini eneo lingine la hamasa kwa wachezaji pia viongozi wamelifanya kwa 100%. Kuwapa wachezaji hamasa pia kuhakikisha kesho wanafanya vizuri.
Bwana, mimi nikushukuru.
Safi. Lakini kocha la makocha umeliona?
Nimemwona.
Umeliona?
Mazoezi tu yanaonyesha wachezaji wanaotaka mchezo wa kesho.
Wanaotaka zitapigwa nyingi pale kesho. Tunataka tujaribu ile juisi ya zabibu ina ladha gani. Naisikia sikia watu wanasema juisi ya zabibu na nini. Kwa hiyo nilikuwa nikisikia masikioni mwangu.
Lakini hujajua ina ladha gani.
Sijui ina ladha gani kwa sababu msimu huu mechi ya kwanza walitufunga, kwa hiyo sikuonja ile juisi.
Noma kabisa.
Sasa kesho nataka tuionje kwa sababu sisi tunazoea vitu vya tende, maziwa maziwa, tufanye anjari anjari, chai ya nazi, yani vitu fulani line line, chapati kama sufi, vitu fulani line line.
Chai ya nazi, za nyama.
Sasa kesho nataka tuonje hiyo juisi ya zabibu ina ladha gani? Kwa sasa kocha la makocha ndo anaandaa booster pale kesho. Tutapigwa mwingi hapa. Ile kulu kutata mantetere ile inarudi upya. Ilikuwa haijakamilika ile. Inarudi upya kesho, zinaguswa pale. Kaka, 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 aibu baba.
Mabusta tu.
Hiyo mbili baba nikumbushe basi, mbona nimesahau? 12:30 baba. Anasikia raha kwa sababu unajua Hii video ni kama vile imepostiwa kesho baada ya mechi. Yaani kama vile video imevuja kwa jinsi raha nilionayo. Kwa inshallah tutashinda ndugu yangu.
Haina noma mwana.
Shukrani baba.